Nam, ni siku nyingine, siku angavu kweli kweli, ligi kuu taifa la Kenya kwa faida ya timu ya Tusker FC. Avaa kitambaa cha unahodha, anaongoza jeshi lake kwenda kuwasalimu wenyeji wa siku ya leo, ikiwa amepiga uzi mweupe. Walimu wote wametengeneza vikosi, lakini William Muluya Kanu amekuwa tofauti kabisa kutokea msimu uliopita. Sasa mfumo ni wa 4-2-3-1, lakini naye Robert Matano pia ameweza kusuka kikosi chake akitumia mfumo wa 4-4-2 kwa faida ya Brian Opondo ambaye amechukua nafasi yake Brian Bwire Collins, yuko Thomas Teka Omenda, Mike Bwage naye yupo tayari papo hapo anapuliza kipenga. Karibu sana popote pale ulipo kwa matangazo ya moja kwa moja. Amani ya Bwana iwe juu yako. Yupo nyumbani Kariobangi Sharks, anatoka kushoto kwenda kulia, yupo genini Tusker akitokea kulia kwenda kushoto. Kumbuka ni uwanja wa Kenyatta, kaunti ya Machakos, kuweza kupaa pembeni. Eric jaribu kuileta cross sasa, huku anapiga sasa nafasi kwake Eric Kapaito, anakwenda chini. Eric Kapaito anaghadhabishwa kweli kweli.
Ileta uzuri na Eric Otieno. Kiduchu tu pale akateleza mwanzo. Eric Kapaito alikuwa ameupangua kipa ile Sebastiano Swekesa, lakini akawa mwisho kutoa Timothy Ekavi, kilalama kuwa mwamuzi hakuiona hiyo
Lumumba naileta chini kwa chini huko, anaikanyaga kwake John Collins Njuguna, naipiga hafifu kwake Odoro Lumumba, bado jaribu kuipiga, inapigwa na kichwa na paraza inakwenda nje.
nafasi na yacho naye Geoffrey Onyango super left ambaye anapanda zaidi kuweza kushirikiana na Julius Maseven Masaba
Anaondoka uzuri Masaba, anaileta ndani sasa, anaituliza matope, bado Makwata! Yes! Anasema ni mimi, anapiga simu, hello hello, unanisikia huko? Anayepigiwa anakataa kupokea. Alikuwa ametafutwa uzuri Masaba ukenda nje, lakini John Mark Makwata, good timing, perfect timing, akamwangalia Opondo alipo, kama vile Mungu amempa zawadi. Hadha mana wasala kula baba, chuma hicho. Kariobangi Sharks goli 1, Tusker 0. Nimeona ulichokifanya Mike Bwage, anakula njano. Alikuwa ameondoka Isaac kwa Sambo, Kibwage akatumia janja janja kwa kucheza na mkono. Alikuwa amejaribu kuenua tu pass intentional handball ile, na anakwenda kula njano naye vile vile. Anakuwa mchezaji wa kwanza upande wa Kariobangi Sharks kuweza kula njano baada ya kumchezea visivyo Oguta Dennis Magio, ikiwa ni mechi yake ya kwanza sajiliwa kutoka akademia ya Harvest of Hope kule maeneo ya Busia. Foto Kapaito acheza na kichwa katikati hapo uzuri, Oguta anazidiwa nguvu. John Collins Njuguna anauliza hajanichezea madhambi huo? Anaambiwa bado hajakuchezea madhambi.
katika nafasi ambayo control ya kwanza ilikuwa nzuri, lakini akashield mpira wake Kevin Luke Theory Otiala na kumnyima nafasi John Njuguna.
Eric Otieno nakula njano, amekwenda kuongeza idadi kule mbele, kasahau kuwa kuna kulinda. Oguta aliyepewa kapewa, mechi yake ya kwanza, goli lake la kwanza. Waliongeza idadi kubwa, Ian Taifa Karani akawajaza au akawaweka onside wachezaji zaidi ya wanne upande wa Tusker. Tachi ya kwanza nzuri yake Oguta akainyemelea mwenyewe akaipiga pembeni kule. Hakuna alichoweza kukifanya Sospitiano Sokesa, bali kutizama tu na macho yake, mpira ukenda kambani,
Pasi nzuri yake Captain Fantastic Mike Kibwage, alikuwa na vision nzuri ya kusoma run yake kinda huyu Dennis Oguta.
kufanya mambo kuwa sawa kama sahani na kawa. Kipindi cha pili kienda kawa kirefu zaidi na batika goli 1-1 itebekeza kupitika Ali Saleh. Nimekuwa naye Charles Onyango Mabululu, tupatane baada ya dakika 15. Kutoka Mike Bwage na sasa na kivaa Charles Momanyi leo kupiga klabu ya Kakamega Homeboys kabla ya kuweza kukubali kutia wino kwa karatasi kwa faida ya Tusker, lakini hali kadhalika aliweza kuipigia klabu ya Gor Mahia.
Na leo pembeni Geoffrey Onyango left scooter ileta cross huku. Ilikuwa nzito mno kwake Fortune Risomoto Idi.
Iliandaliwa Jeffrey Onyango Skuta, lakini ukamzidi tu Fortune Omotoidi. Nafasi alikuwa anamwachia kipindi cha kwanza, haoni hata kidogo.
John Mark Makwata sasa. Makwata! Anapiga chuma cha pili. Sema this is my show. Hawa nitawatandika. William Uliwa Kanu anapiga na salute, anasema yes. Ulipotea mara kwanza kaupata tena. Akamwandalia one touch master John Mark Makwata anapata goli la pili siku ya leo kwa faida yake na faida ya Kariobangi Sharks kwa jumla. Kariobangi Sharks mawili, Tusker goli moja.
Ilikuwa ni control mbovu yake beki yule Mike Kibwage, akawiba tu uzuri Stanley Wilson
Peter Makwata babatiza na kwenda nje. Kuna nataka hat-trick John Mark Makwata. Timu ya Tusker imeza nafasi ile, Fabian Adikinya na kwenda chini, maji yanasalia. Oh, chuma ndani pale pale. Deogratious Ojok, Uganda Izevio waliko analipa. Mabadiliko yake Robert Matano yanalipa, ni pale pale uliposaki mpira kwa bao la kwanza la Kariobangi Sharks, ndipo pale pale liliposaki boli lile ukasaki kwenye maji. Deogratious Ojok akaupiga vivyo hivyo, kapiga mlingoti kisha ukenda ndani. Kama alivyofunga John Mark Makwata ndivyo anavyofunga Deogratious Ojok. Kariobangi Sharks mawili, Tusker mawili.
aliteleza mwanzo kabisa,
Mhubiri naye yupo tayari. Baadaye mwendo wa saa 10 alasiri yupo nyumbani Kogalo, bingwa mara 20. Napigwa pasi nzuri kwake John Mark Makwata. Akupe nini Mungu John Mark Makwata.
akatumia mguu wake wa kulia. Zamwe alikuwa anataka kuupiga tu jia kipa yule Brian Opondo.
Wanauiba uzuri Wilson Stanley Omondi sasa. Isaac pembeni kwake Masaba Julius! Wow! Hey! Anasema tunapiga risasi tu. Walisema washerekee ya kwanza, hawasherekee ya pili, watasherekea ya tatu. Brian Opondo leo atakapolala mwili wake utamsema naye. Kama ni mbavu zimefunguka zaidi, wanaojua mchezo. Akamwangalia Opondo kule, akamwambia fungua mbavu kama unaweza. Mwanadamu ana 7, kama una 12 nyumbua ushike. Isaac Wasambo alisubiri uzuri, subira uvuta heri, akamwona Masaba. Yani hapo anafunga na touch moja tu, hatukai na mpira sana. Kariobangi Sharks 3, Tusker 2. Hata nao maskari pia nao ni binadamu bwana. Yes, amempa na rungu nishikie na ili. Macheso anakula njano ambao Shikanda Moses alikuwa tayari ameweza kuchana mbuga. Pasi nzuri yake Wilson Stanley Omondi hakuiangalia, lakini alimuona anapokimbia Shikanda. Daniel Sakari akaona isiwe tabo. One for the team. Kwenda piga mtu Lala Banwari anapata foul katika eneo zuri. Wilson Stanley katikati ya uwanja, lakini wakati huo huo Hilary Ochieng Pilato mchezo siku ya leo kutoka kaunti ya Mombasa anasema 90 na zile ziada zimetamatika. Sospitiano Swekesa licha kuwa hajapata clean sheet, lakini alama tatu inatamatika kutoka hapa Machakos. Kariobangi Sharks magoli 3, Tusker mawili. Tebeka za kupitika Ali Salim. Nimekuwa na mwenzangu Charles Onyango Mabululu, kwa heri.